Karibu sana katika sehemu hii ya 43 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 42 tulishia pale ambapo Kambangwa alikuwa anamuingilia kimwili mwanae kabisa wa kumzaa, lakini ghafla mke wake Mama Hadija akatokea. Je, nini kiliendelea baada ya pale? Karibu sana katika sehemu hii ya 43. Kambangwa moyo wake ukamripuka kwa hofu sana. Ilikuwa ni bado kidogo tu moyo wake umchomoke. Hakuwa ametegemea kabisa kama kulikuwa na mtu nyuma yake. Alipogeuza uso wake ndipo alikutana na sura ya mkewe ikiwa kwenye mshangao mkubwa. Nilimkuta mkewe ndio alikuwa anashuhudia tukio lile. Mume wangu anafanya nini hapa? Tayari mkewe alikuwa ameshafika karibu yake na kumtupia swali lile sambamba na kumtoa kwenye mwili wa binti yake. Kambangwa kwa yeye wakati ule. Na kwa yeye Kambangwa. Na kwa yeye tayari mwili wake ulikuwa umeshatawaliwa na mizimu. Kwa hivyo kutokana na bugudha zile akaachia kofi moja la mzunguko lililompata Mama Hadija. Alimpiga kofi mkewe. Mama Hadija hakuchelewa, muda ule ule akaanguka chini na kupoteza kabisa fahamu. Kambangwa akaendelea na kazi yake hadi pale kiu yake ilipokatika. Akamwacha binti yake akiwa amelala kitandani, lakini pia alikuwa amepoteza fahamu. Akamwelekea mkewe pale chini alipokuwa ameanguka. Alimwelekea mkewe pale chini alipokuwa ameanguka. Alimtazama, akamwinamia na kisha kumsikilizia. Alizihisi pumzi za mkewe. Aligundua kwamba bado yu mzima. Akambeba na kwenda naye chumbani kwake. Akamtupa kitandani mkewe. Alimtupa kitandani, lakini pia naye akajilaza akiwa anaisubiri alfajiri ifike kwa ajili ya kukamilisha kazi yake iliyokuwa imebakia. Usingizi ukampitia. Alikuja kushtuliwa na jogoo aliyekuwa anawika. Alipokuja kuamka alikuta tayari kulikuwa kumeshapambazuka. Alipomtazama mkewe pale kitandani hakuweza kabisa kumuona. Na hapo ndipo hofu na wasiwasi vikaanza kumjaa katika moyo wake. Moyo ukaanza kumdunda kwa kasi na mapigo yakaanza kuongezeka. Alijua kwamba kuna jambo baya linaenda kumtokea. Alijua fika kwamba inawezekana kuna jambo baya linaenda kumtokea Kambangwa. Akajiinua pale kitandani upesi na akaanza kuzipiga hatua kutoka katika kile chumba. Alitoka akasimama mlangoni akikiangalia kile chumba cha binti yake ambacho kilikuwa wazi. Ilikuwa inamaanisha kwamba mkewe alikuwepo mle ndani. Akauelekea mlango wa chumba cha mabinti zake kile, lakini alipofikia tu mlango akasita kuingia. Alisimama akiwa anafikiria, na baada ya kufikiria kwa muda mrefu ndipo uamuzi wa kuingia ndani ukamjia. Aliingia ndani. Aliingia ndani ya chumba kile Kambangwa. Macho yake yakaanza kuangaza ndani ya chumba kile. Alifanikiwa kumuona binti yake pekee akiwa amelala chali. Ni wazi ya kuwa hai kabisa binti yake. Ni wazi binti yake alikuwa ameshapoteza maisha. Akazipiga hatua hadi kitandani, akahakikisha kama bado binti yake anapumua au la. Akagundua kwamba roho yake ilikuwa imeshaachana na mwili. Kambangwa akajawa na tabasamu na alijua wazi kwamba kafara yake imeshapokelewa. Akakimbilia mlangoni na kisha kuchungulia nje kama kuna yeyote aliyekuwa anamuona eneo lile. Akazipiga hatua hadi sebuleni huku akiwa anajaribu kumuita mkewe, lakini hakusikia lolote zaidi ya ukimya pekee. Hakuweza kabisa kusikia mkewe akiwa anaitika. Hakuweza. Akakielekea chumba chake cha kuhifadhia miili yake ya kafara. Akasimama mlangoni na kisha akafungua kufuli lililopo mlangoni pale. Akauacha mlango ukiwa wazi, akarejea katika chumba cha binti yake kwa ajili ya kumchukua. Akauelekea mwili wa binti yake na kuanza kuuchojua nguo kama alivyokuwa ameelekezwa na mganga. Akaubeba mwili ule. Ni kama alivyoelekezwa na mganga, basi ndilo alilokuwa akiliona. Baada tu ya kuunyakua mwili ule pale kitandani, kulibakiwa na mwili mwingine ambao ulikuwa umefanana kabisa na mwili wa binti yake uliopo mikononi mwake. Kulikuwa na mwili mwingine ulikuwa umebakia pale kitandani. Tofauti ya miili ile miwili ni kwamba ule aliokuwa ameubeba Kambangwa ulikuwa ni mtupu kabisa bila nguo, lakini ule uliokuwa umebakia kitandani Ulikuwa na mavazi yale yaliyovalishwa kwenye mwili ule kabla ya Kambangwa kuvua. Akaanza kutoka pale chumbani akiwa na mwili ule na akafanikiwa kutoka nao nje kabisa ya chumba kile, huku akiwa makini kabisa kuangalia pande zote za nyumba ile. Akazama nao katika chumba kile baada ya kuona hakuna mtu yoyote aliyekuwa anamuona. Akauweka sakafuni na kuacha ukiwa mtupu. Akatoka haraka haraka pale chumbani, lakini ghafla uso wake ukagongana na uso wa mke wake ambaye alikuwa kinyata kuweza kuchungulia katika chumba kile. Waligongana uso kwa uso. Kambangwa alivyokuwa anatoka tu kwenye kile chumba alichokuwa anahifadhia maiti ya watoto wake, ghafla akagongana uso kwa uso na mkewe. Walikutana macho kwa macho. Mama Hadija akashtuka kwa sababu hakuweza kabisa kutegemea kwamba watakutana uso kwa uso na mumewe. Alishtuka sana. Kambangwa hakumjibu lolote, hakumjibu wala kuzungumza chochote. Alichokuwa anahangaika nacho wakati ule ilikuwa ni kufunga tu mlango wa chumba kile kwa kufuli. Alikuwa anafunga tu kile chumba. Alikuwa anahangaika tu kukifunga kile chumba kwa kufuri. Mume wangu, kuna nini humo chumbani? Mama Hadija akauvaa ujasiri na kumtupia swali mumewe. Haya kuhusu haya, Kambangwa alijibu huku akiwa anajaribu kumpita mkewe. Alimjibu tu vile kwamba yalikuwa yamuhusu mkewe. Hayanihusu. Tena usidhani kwamba unyama wako wa usiku nimeusahau. Umemfanya vibaya sana mtoto hadi anaumwa leo. Kwa nini mume wangu umekuwa na tabia chafu kiasi hiki? Lakini kwa nini? Umekosa nini mume wangu na mimi mkeo sinipo? Ona umemwingilia mtoto akiwa period kabisa. Mama Hadija alizidi kuzungumza kwa jazba kumshambulia mumewe. Kambangwa akarejea kwa mkewe ambaye tayari alishakuwa amempita. Na nisisikie unayesema haya maneno popote pale. Nikikusikia tena roho yako itakuwa halali yangu. Kambangwa alizungumza kwa vitisho kumwelekezea mkewe. Siwezi kukaa kimya kwa hili. Siwezi. Nipo tayari kufika popote endapo binti yangu yatamfika makubwa. Basi nitokuvumilia kabisa. Nitazungumza tu. Sitoweza kuvumilia. Mama Hadija alizungumza huku akiwa anamwacha mumewe na kuingia chumbani kwa binti yake, lakini pia mkononi alikuwa ameshikilia mfuko wa dawa. Kambangwa akabaki mlangoni pale akiwa ameduaa. Punde kelele za kilio zikaanza kusikika kutokea kwenye kile chumba cha mwanaye Hadija. Mama Hadija alikuwa analia kutokea chumbani mle. Alikuwa analia sana Mama Hadija. Kambangwa akakasi akaingia chumbani mle, na ndipo alimkuta mkewe akilia huku akiwa amemshikilia mwanaye. Kambangwa, wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama Kambangwa, wewe ni mnyama, wewe ni mafia, wewe ni muuaji Kambangwa. Wewe si binadamu Kambangwa. Ndio umemuua mwanangu. Hivi ni kweli wewe ndiye yule uliyenipa mimi ujauzito wa binti huyu kweli? Kweli ni wewe? Kweli? Kweli ni wewe Kambangwa? Na umefanya yote haya kwa kuwa si wewe ndiye ulihangaika miezi 9 mtoto akiwa tumboni. Kambangwa, nijibu maswali yangu Kambangwa, nijibu. Nilikuwa nazungumza kwa hasira sana Mama Hadija, lakini pia alikuwa anamsukuma sukuma mumewe kwa kulikunja shati alilokuwa amevaa. Nilikuwa nazungumza kwa hasira sana Mama Hadija. Mama Hadija alizidi kulia kwa uchungu akimshutumu mume wake kumuua mwanae. Kambangwa muda wote alikuwa amebaki mpole tu kama aliyekuwa amemwagiwa maji ya baridi mwilini mwake. Alikuwa amebaki tu amejikunyata Kambangwa. Mazishi ya Hadija yalipita salama salimini, na huo ndio ukawa mwisho wa binti mpole, msikivu, mrembo na mwenye upendo kwa watu wa rika zote. Hakika jamii ilijutia sana kumpoteza na huzuni ilitawala kwa siku kadhaa pale mtaani, lakini baadaye kama ilivyokusahau ni sifa ya binadamu, basi na hilo pia likasahaulika katika vichwa na mioyo ya watu. Wote wakasahau kabisa mambo yale. Wote walikuwa wamesahau kabisa tukio lile. Japo Hadija aliweza kusahaulika kwa wengi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa mama yake kuweza kumsahau. Ilikuwa ni ngumu sana, na kila siku alikuwa akilia na muda wote alikuwa anahuzunika tu mama Hadija. Hakuwa anataka kabisa kuendeleza mahusiano ya kimapenzi na mumewe Kambangwa. Hakuwa anataka kabisa mama Hadija, na bado alikuwa na hasira ya kwenda kumripoti mumewe kwa kusababisha mauaji yake. Na kuna muda alikuwa akimshutumu mumewe kwamba ndiye aliyesababisha watoto zake wote wafe, lakini pia alikuwa anamkumbushia kuhusu kupandisha mashetani kwa yule mama katika msiba wa Filomena, sambamba na kuzikwa maiti ikiwa bado kwenye jeneza, kitu ambacho si tamaduni zao. Alikuwa anakumbushia tu mama Hadija. Alikuwa anakumbushia tu kwa mumewe, na alienda mbali zaidi na kumwachia swali kama alikuwa hajihusishi na mambo ya kishirikina, iweje chumba kimoja katika vyumba vile kifungwe ili hali mwanzoni kilikuwa kinatumika.
Alimuuliza swali lile mmewe, lakini Kambangu hakuweza kabisa kujibu lolote juu ya tuhuma zile. Alikuwa anatoa tu vitisho kwa mkewe kwamba akifikisha swala lile katika dola basi atamua. Alikuwa anamtishia tu mkewe. Japokuwa alikuwa anatoa vitisho vyote, lakini kiukweli Kambangu alikuwa amechanganyikiwa sana na jambo lile. Alikuwa amechanganyikiwa sana. Hakuwa na amani kabisa katika moyo wake. Hakuwa na amani kabisa Kambangu katika moyo wake. Alijua kabisa mwisho wake ungekuwa mbaya zaidi endapo swala lile litafikishwa kwenye mikono ya dola. Hakujua ni nini cha kufanya, na pamoja alikuwa na mali nyingi sana, lakini pia alikuwa ni tajiri mkubwa sana mwenye kumiliki makampuni mengi, lakini alikuwa anakosa kitu kimoja tu. Alikuwa anakosa furaha ambayo alikuwa anategemea punde tu awapo tajiri. Kambangu alikuwa ni tajiri ndio, lakini alikuwa anakosa furaha. Alikuwa hana furaha kabisa Kambangu. Muda mwingi alikuwa anautumia kubadilisha wanawake mbalimbali ili tu ajaribu kujiliwaza, lakini hiyo haikuweza kusaidia. Bado swala la kuwa na furaha lilikuwa linamtesa mno. Alikuwa anafikiria sana ni njia gani atumie kuweza kumsaulisha mkewe na tukio lile, lakini alikosa kabisa kujua ni njia gani. Alikosa. Ndipo wazo moja likamwingia katika kichwa chake. Ndio, lilikuwa ni wazo. Lilikuwa ni wazo lililokuwa limeungwa mkono kwa asilimia zote na halmashauri ya kichwa chake. Alijikuta na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu la ushindi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 43 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, lilikuwa ni wazo gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 44 ndani ya Nyumba ya Wafu.